Kazi halisi sasa ya ukusanyaji wa maoni, kazi yenyewe ya kukusanya maoni, ambapo njia mbalimbali zilitumika katika kukusanya maoni hayo, ikiwa ni pamoja na njia ya kupita kwenye familia moja moja. Kwa njia hiyo tuliweza kuwafikia Watanzania na familia nyingi. Na njia nyingine ilikuwa ni kutumia ujumbe wa simu, ambapo Watanzania walikuwa wanaweza kuandika ujumbe kwa kutumia namba iliyotolewa ili waongee na watoe maoni yao kwa njia ya ujumbe wa simu, na maoni hayo yalichukuliwa kwamba ni maoni ya Watanzania na yalikuwa yapo tayari kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Pamoja na kupata mawazo yetu ya Watanzania wenzetu tulioko hapa ndani, tulifanya utafiti wa nchi zilizopiga hatua ya kimaendeleo, kwa sababu lengo letu katika dira hii ni kuichukua nchi yetu kwa pamoja twende katika uchumi wa kati ngazi ya juu, kwa maana ya upper middle income status, yani tuwe kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo tulizifikia nchi za uchumi wa kati ngazi ya juu na kuangalia katika nchi hizo ni kitu gani wamekifanya ili kufikia hatua hiyo ya maendeleo. Kwa hiyo tumejifunza, na sio lazima kwa kufika katika hizi nchi. Baada ya bunge kuridhia hiyo dira, sasa ndio maana tuko hapa kutoa ripoti kwamba mchakato wa maandalizi ya dira ya maendeleo ya taifa 2050 umekamilika. Hiyo ni taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ambayo tunaomba kupitia ninyi muendelee kuwaarifu Watanzania wenzetu ni kwamba dira hiyo ya maendeleo ya taifa 2050 itazinduliwa rasmi siku ya tarehe 17 Julai mwaka 2050 hapa Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan atazindua dira hiyo na kuwaongoza wananchi katika tukio hilo muhimu na la kihistoria kwa taifa letu.